Mimi nakwambieni hakuna kanisa linaoua Uislamu, mnaua wenyewe. 6,000 inakushinda kama una roho mbaya wewe, kama sio shetani. La mwisho, mtu mmoja hata hapa msikitini mupo, msikasirike jamani, sisi ndo tunakwambieni, aji malaika kusema tunakuja sisi mashehe wenu. Mtu mmoja ana uwezo wa kujenga nyumba milioni 80, watu 600 darasa la milioni 8 limewashinda. Hawana hela, wana roho mbaya. Nyinyi mbona mjibu? Ndio maana hii dini inayumba. Tumswalie Mtume. Nimalizie, Waislamu kila Ijumaa hapa leo tumeandikwa majina yetu kwenye vitabu vyema, tuseme amin. Sasa kila mtu alifanya yake jana. Kuna watu wamehonga, mimi nang'ang'ania kuhonga. Kuhonga kuna filisi dini. Unanunua tachi, unanunua chumba, kabati, unampangia msikitini, unaleta buku kati na plasta. Dini inakufa. Mimi ndo maana nakasirika sana. Simaanishi msihonge, lakini kwa wake zenu mswalie Mtume. Hivyo sasa, ili yale yafichikane, bismillahirrahmanirrahim, naomba kila mtu atoe kitu kinachouma hapa. Nani asiyefanya dhambi hata moja? Namalizia, wazee wangu mtaniwia radhi eh? Mimi mtoto wenu. Kuna misikiti mingine kuna watu wanajiita untouchable, hawaguswi. Usiguswe we nani? We nini bwana unamkasirikia nani? We nani? Oh, sisi katugusa ndo wazee. We una uzee kuliko Mtume Muhammad. Shetani we. Kuna watu wanakuja msikitini, hela wanaacha nyumbani, wanakuja msikitini na misuli. We mbona una ushetani Muislamu? Msuli unakuja na msikitini, huku kunatakiwa hela. Mswalie Mtume. Unamkasirikia nani? Eh? Wewe una eti hela anaacha nyumbani anakuja msikitini na msuli. Wewe una asili ya ushetani. Shetani ana mambo yake. Muda umeniishia na mimi na yangu. Waislamu ni kuombeni. Kuna mtu alokuwa na dhambi hata moja? Nani anyoshe mkono juu? Mnafiki mkubwa. Ili asionekane, toa kitu kinachouma, acha kukimbia. Unakimbilia wapi? We jana umezini, mke we huna, we unahonga, we una beti, we una chumba cha peke yako geto, una mafuta yamejazana kwenye madirisha, yale mafuta ya nazi yamejaa, unafanya nini? Mswalie Mtume Muhammad. Mswalie Mtume. Ndo nilisoma naye mimi. Pigeni simu. Banana Zorro, tunasoma Mahamudati Shababi kwa Sheikh Nasoro Mtumbwi. Yule mtoto Banana Zorro kuimba kaanza siku nyingi. Alafu tukaenda kwa Sheikh Muhammad Nasor ibn Abdullah al-Qadiria. La la ilaha khalqi ya la mayara la yura ila kule. Ndio humo nimezwa siji kwenda wapi wala nini. Cheti mimi kanipa Mwenyezi. Mwaka wa 28 nasomesha dini. Sasa sio shekhe mimi. Tumsilimishe kwanza. Eh bana, huyu ngoja tumsilimishe dakika mbili alafu tusitoke. Mwite.
Bismi lahi
Bismillah.
Tusogee.
lahi rahman
Lahi
Tusogee basi.
rahim.
Rahim.
Ashhadu an la
Ashhadu an
Tusogee kidogo.
ilaha illa
la ilaha
Tusogee kidogo tu.
Allah wa ashhadu
illa Allah la ana Muhammad
anna Muhammada Rasulullah.
Tusogee kidogo.
Rasulullah.
Ninakiri kwa moyo, ninatamka kwa ulimi, hakika hapana Mola
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakika hapana
Tusogee.
Mungu afaaye apasaye kuabudiwa kwa haki na ukweli illa Allah, isipokuwa Mungu mmoja.
Mungu afaaye asaye kuabudiwa haki na ukweli illa Allah, isipokuwa Mungu mmoja.
Ninakiri kwa moyo, ninatamka kwa ulimi, hakika ya Mtume Muhammad
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakika Mtume Muhammad
ni mjumbe, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na ninakiri kwa moyo, ninatamka kwa ulimi, hakika ya Isa, yani Yesu, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu wala hana mpango wa kuwa Mungu wala haitotokea hivyo, ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi, hakika ya Isa, yaani Yesu sio Mungu wala sio mtoto wala hana mpango wala haitatokea, ila ni mtume wa Mwenyezi.
Takbir.
Takbir, takbir, takbir.
Takbir. Kaa hapa sasa. Muulize alikuwa anaitwa nani na sasa hivi nani. Inshallah rusheni pesa. Halafu msitoke. Msitoke.
Penda ujue jina gani? Kuna majina ya Waislamu naishi nayo.
Tusitoke kidogo.
Anaitwa Ibrahim.
Sasa hivi anaitwa
Alikuwa anaitwa Baraka na majina mengine, sasa hivi amependa aitwe Ibrahim.
Takbir. Ah, bado takbir. Sasa hivi anaitwa Ibrahim. Kaa hapa. Waislamu, huyu anayechukua video huyu. Huyu kashakuja msikitini kwangu mimi mara tatu.
Kaona nina vijana, mimi nina madrasa 5 zangu na ninasomesha mimi. Sasa hivi ndo sisomeshi. Asubuhi nilikuja moja katika darasa letu ni pana sana. Nikikwambieni kitu mtashangaa. Msikiti ambao tunaoswalisha sisi hakujenga Muislamu, kajenga Mkristo anaitwa Dr. Chale, kashakufa. Alikuwa daktari wake Nyerere, watu wa zamani wanamfahamu, alikuwa anafuatana naye, ndo kajenga. Swalie Mtume. Tena msikiti, nyumba ya gorofa, mashekhe wanakaa hapo hapo na choo na sehemu ya kuoshea. Baadaye akasema, bwana sikilizeni, mimi nisije nikafa nikawa katika dini hii, naingia kwa Mtume Muhammad, ija nisilimishe. Nikamsilimisha. Akumaliza wiki alikufa. Tulikwenda kuzikia Kisutu, alikuwa mtu mkubwa. Tazameni mambo ya Mungu hayo. Hivyo inawezekana leo Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa mfungo 5 ufiki tena ndo ya mwisho. Toa kabisa namba yako ya nini ya siri kwa mkeo. Mbona unacheka? Mswalie Mtume. Hilo la kwanza. La pili, nilikuja pale kuna sehemu anauza majibu nini yale madudu kama haya hayo mabusati. Darasa letu lina sehemu, kumebaki sehemu. Nikauliza vipi, wakasema pamebaki chumba kwa 11 kwa 11 ndo pamebaki hapo. Kwa hiyo tukimaliza Fatiha hapa nimuombe Muislamu mmoja twende pale akanichukulie lile. Semeni insha. Natoa zawadi sasa nimalize. Waislamu mimi nakugeni zawadi chukueni. Waislamu mimi maisha yangu yalivyo. Hata ukitizama kwenye TikTok wanapenda kueleza. Waislamu wa sasa hivi kuna sehemu tunapakosea kidogo. Tunaamini vitu kuliko la ilaha, ndio maana tunakosea. Mimi nyuma shekhe wangu aliniambia hivi, tizama mkono, sikiliza, tizama mkono. Sasa nikitizama sioni kitu. Tunapigwa. Akasema we bado hujakuwa. Baadaye akasema hivi, hija, ananiambia mimi, hija usiifate dunia, fanya hiki dunia itakufata. Niko msikitini kwenu hapa, misha kwenda nchi 9, sina kazi serikalini, sina mshahara, mswalie Mtume, wala sina biashara, ila ni hivi Waislamu, kuna mtu hapa msikitini asiyo, natoa zawadi tunaondoka. Kuna mtu hapa msikitini asiyejua bismillah? Wote tunajua eh? Walimu wa madrasa naomba mshike. Hakuna watu wanaishi maisha magumu kama walimu wa madrasa. Tuna njaa sisi, hakuna, sikwambie mfano. Walimu wa madrasa wanakula hapa pasi ndefu, akila miogo ya kukanga asubuhi mpaka jioni, kama aucho mpaka jioni tena. Mswalie Mtume, mbona watu wanacheka kipande hicho tena vipi? Sawa sawa. Na wakishazidiwa wanapita kuomba. Anaenda kwa wazazi wa madrasa mule, anajifanya kumswalia Mtume, ya Rabbi salli ala Nabii Muhammad Rabbi, tena ile akitwalika, ya Rabba nabi tufahabidaka kala ya Rabbi salli ala. Shekhe ndo umekuja, anyie mpeni vitumbua.